Ile Transmara West Sub County Hospital ile opposite kwa barabara. Umeiona?
Haki nimepigia huyo mama pia.
Karibuni, tunashukuru kitu kama hii. Nimekwambia ile kazi anafanya. Entertain.
Yeah.
Na entertain hao wamama.
Sasa nipate zile picha zinatakikana.
Tulikuwa tunajua.
Poa sana. Ni aje bro? Wewe umezima simu ile maneno sawa? Eh.
Kwa cards.
Si hata mimi niende huko.
Haujafikisha.
Sawa sawa.
Unasema pili. So this is Sarah Chepchumba. Sarah. Yes, Sarah Chepchumba. Alafu Kibet Sarah. Okay. Sasa watoto ndio hapa. Toko na tene toko na ngore na. Songa hivi.
Hii ni baraka.
Ni kazi. Very good. Kumbe unaona anajua style. Kumbe.
Huyu ndio msichana.
Huyu ndio msichana. Huyu ndio
Last born, first born, second born. Ah, mama ako stable anatembea.
3.1.
Yes.
Haki mama uko na baraka.
2.3.
3.1.
No, the girl is 2.3.
3.1.
The girl one who came first is the smallest in the KG, si ndio?
2.3.
2.3.
2.3. That is a big blessing.
Acha acheze.
Anacheza.
Oh, usiibie. Onyesha mwingine.
Oh, onyesha nyumba yake. Niambia how you're feeling and the experience. Vile ulipata ile experience ulikuwa nayo ukiwa na hao watoto.
Layiok aare tenebo wentito nabo. Ore tinakata nanu ormarei lai netaa naata nkera naitubulu nkera ainei, ormarei lai ometaa duo ashe oleng.
So, tunaona watoto, si ndio?
Watoto warudi.
Wacha
Jina ni Anastasia Sanare, nursing officer in charge maternity. Hawa watoto walikuwa wa kwanza tangu hii hospitali kufunguliwa kuwa mapacha, watoto kuzaliwa mapacha watatu. Tumekuwa tukiwa na mapacha wawili na wanajifungua vizuri, wengine inakuwa ngumu, wanajifungua kwa operation. Hata kwa saa hizi tuna mwingine lakini alifanyiwa upasuaji, mapacha wawili. So Sarah alipoingia tarehe 17 alikuja usiku mwendo wa saa 5 akiwa anaumwa, lakini kwa kitabu chake cha clinic alikuwa ameenda clinic mara tatu, lakini ni mara ya mwisho tu ndio alikuja kufanyiwa picha ultrasound na ikakaguliwa na mapacha wawili, watatu hakuonekana. So wakati alipoingia hapa kwetu alikuwa ameumwa, alikuwa karibu kujifungua. Muda kidogo ilipofika saa 7, saa 6 hivi na kitu dakika 40 akapata mtoto wa kwanza, a baby boy. Alikuwa kilo 2.3. Baada ya dakika kama 40 hivi akapata mtoto wa pili, a baby boy again, alikuwa kilo 2.6. Baada ya dakika 16 hivi akabarikiwa na mtoto wa tatu ambaye alikuwa mtoto msichana, kilo 3.1. Tulifurahi sana kwa sababu haikuwa imetarajiwa kwamba atapata watoto watatu. Tulikuwa tunajua ni wawili kulingana na vile ukimpima ilikuwa inaonekana. Lakini Watatu walipokuja tulishukuru tu kwa sababu huyu mama alijikakamua na akaweza kupata hawa watoto. Lakini sasa ile changamoto ilikuwa damu yake ilikuwa kidogo, kwa sababu alipoanza clinic damu yake ilionekana ilikuwa chini, alikuwa na HB ya 9 na amekuwa akifuatiliwa kwa madawa, na at least alikuwa strong, angeweza kustahimili hiyo uchungu na akapata watoto wake vizuri. So tunampongeza, tunamwombea Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu ni baraka pia kwa hospitali yetu. Anyway, ni watu ambao ni peasant farmers, wote ni wakulima, na kama kuna mfadhili yeyote anayeweza kuwa support, awa support kulingana na namna ya maisha imekuwa ngumu, na hizi ni baraka.
Majina yangu ni Herman Stiene Saira. Mke wangu alipopata mimba hatukuwa tunajua kama tunaweza pata watoto watatu. Tulikuwa tunatarajia kama kawaida wala wa kwanza, lakini tulipoingia hapa tukashughulikiwa, nikawa kule nje nikisubiri na nikakuja kupata matokeo ya kwamba nimebarikiwa na watoto watatu. Na kwa sasa hivi sikuwa nimejipanga, ningependa tu kuomba wale ambao wanatutazama kwa runinga, ambao wanatusikiza, kama kuna usaidizi wanaweza tusaidia, watusaidie, maana Mungu ametupea na hakuna mali tunaweza kuwaweka, lazima tuwashughulikie tu kwa yote ile. Tena nikirudi nyuma kidogo, nashukuru sana hospitali hii, naona wanafanya vizuri kabisa, walinishughulikia mpaka nikafurahi, na hata sasa moyo wangu nasikia nafurahi kabisa, hata naweza kula. Hapo juzi sikuwa na hamu ya kukula chakula juu venye nilikuwa naona mke wangu anasumbuka, sikuwa na hamu ya kula, lakini tangu jana leo ninaona ako mzima, naona watoto wangu wako wazuri, nashukuru Mungu sana. Okay, mimi ni mkulima tu. Pia tunafanya hiyo kazi na mke wangu pamoja, hatujaajiriwa bado. Hatuna hata mwenye amepata hata watoto wawili. Ya ni mimi wa kwanza, na naona imekuwa history kwa jamii na hata village ambao wanatoka ama Transmara. Ndio alipoenda clinic, alikuja hapa St. Joseph Mission. Wakamshika tu wakakuja, ndio baadaye wakatuambia wakuja afanyiwe scanning. Nikamleta hapa district ambao mali amejifungua na jana, ndio akafanyiwa hiyo scanning. Alipofanyiwa scanning, hospitali pia ikatuambia dalili ambayo inaonyesha ni watoto wawili, ikamaanisha mwingine alikuwa amejificha. So jana ndio tulikuja kupata wakiwa wamepatikana watatu.
Jana tu ndio alijifungua.
Wakati ya juzi usiku kuamkia jana. Yeah, sasa alipojifungua ndio nikashangaa kwa maana wakati mtoto wa kwanza alizaliwa kidogo nikasikia tena wa pili, alafu nikaambiwa bado. Sasa nikasema hakuna shida, kama wanakuja hivyo vizuri, mimi naambia Mungu asante. Ndio.
Kwa majina ni Sarah Sitienei. Aya, wakati nilipokuwa mjamzito nilikuwa nahisi uchovu na sikuwa na appetite ya chakula mpaka ikafika delivery. Hao ni watoto watatu. Wa kwanza ako na miaka 8, wa pili ako na miaka 5. Sikuwa natarajia. Nilikuwa nasikia uchovu, sikuwa na appetite ya chakula.